Wimbo wetu sio official sana, kwa maana wimbo wa gospel hapana. Sisi wimbo wetu ni inspiration song ambayo kijana yoyote, mtu yoyote anaweza kuimba, awe wa dini yoyote anaweza kuimba. Sio gospel, ni wimbo wa kuinspire, ni wimbo ambao anaweza kuimba mtu yoyote anayeamini bila Mungu hakuna mafanikio mbele yako. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kama vioo vya jamii, sisi kama The Mafik tumeona ni jambo zuri kwenye utambulisho pia wa kundi letu. Tumeona tuje na wimbo huu kwa sababu tunaamini kuanza na Mungu ndio ufunguo wa mazuri mengi ambayo yapo mbele yetu. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi wa burudani, wapenzi wa Bongo Flava, sisi ni Magoma, kama Magoma yanaendelea na yataendelea. Tumeanza na Mungu ili baraka zifunguke, neema zifunguke. Na leo ni siku ya kimungu. Umeona bana, eh? Tumeona tu attend, tuje kusherehekea na watu wa Mungu. Kwa hiyo unapata kuona kwamba kumbe safari yetu tulivyoianza ilikuwa ni nzuri na Mungu ametufungulia kwamba tunaweza kuwasilisha vipaji vyetu, mziki wetu kwa watu wa aina zote. Ndio maana leo tumekuja hapa Christmas Carol, tumeimba na watu wa Mungu.
Mungu ailaze roho yake mahali pema, Mbalamwezi. Sasa hivi The Mafik ni mpya.
Yeah.
Vijana hawa umewatoa wapi mpaka sasa ukaunda The Mafik mpya kabisa, iliyo vijana watanashati?
The Mafik ni mpya alafu sio mpya. The Mafik umo umo, The Mafik ni ile ile, japokuwa ni kuboresha biashara. Sasa hivi wameongezeka members wapya watatu. Umeona bana, ina maana kujumlisha na mimi ambaye nilikuwepo tunakuwa wanne ambao tunaunda kundi la The Mafik. Kwa hiyo utofauti wa kwanza wa The Mafik ambayo ilipita ilikuwa na members watatu. The Mafik hii ya sasa ina members wanne. Kwa hiyo ni uboreshaji wa kazi, lakini pia kuleta sura mpya ya The Mafik, muonekano mpya, sound mpya. Umeona bana, eh? Kwenye kuleta sound mpya tunarudi pale pale, tumeona tuanze na Mungu, then mabalaa mengine yanafuata. Yes. Kwa kumalizia, hawa vijana wenzangu, na kujibu swali lako, sio mimi niliyewatafuta, bali management ya King Empire ndio imeweza kutukusanya wote kwa pamoja, kwa sababu wao ndio muhimili mkuu wa The Mafik. Yeah.
Vijana wengi haswa wa Tanzania wanapokuwa kwenye wanajikusanya kufanya music, iwe ni gospel, iwe ni music ya kidunia, wakishaanza kupata maokoto wanatawanyika. The Mafik ambayo imeanza, nyinyi mko mna eneo gani?
Sisi ni familia. Kwanza kwetu pesa sio kitu ambacho cha kufanya tukatengana wala kitu chochote cha kufanya tukatengana, kwa sababu kwanza management yetu ina hela. Kwa hiyo tayari tumeshazikuta, hatutakuwa na huo ushamba. Kwanza sisi ni familia, alafu cha pili pia management inatutekea vizuri. Kwa hiyo swala la maokoto ni tayari unakuta tumeshazoea pesa. Kwa hiyo kwenye swala la kutengana kwetu never.
The Mafik itasikika sana kwenye Bongo Flava au itasikika sana kwenye matamasha ya kidini?
Kwanza naomba hapo nirekebishe. Huu wimbo ni wimbo wa Mungu. Sawa eh? Wimbo wa Mungu maanake Mungu yupo sehemu, yaani yupo kwa Waislamu, kwa Wakristo, kwa wapagani, ni Mungu yupo. Kwa hiyo wategemee mziki mzuri. Yaani wategemee mziki mzuri, yaani mziki wowote tunaweza tukafanya wowote ule duniani ambao wewe unaujua.
Kopa kusikika, wasubiri tu kutegemea mziki mzuri. Asante na mmetisha, mmependeza.